Leo nataka kufundisha kuhusu benefit of serving God, umuhimu ya kumtumikia Bwana. Benefit. Watu wengi hawajui kuna umuhimu mkubwa. Watu wengi wanakuja kanisani kwa sababu wameambiliwa miujiza, lakini there is a lot of benefit of serving God. The benefit of serving God, ama umuhimu ya kumtumikia Mungu. Katika kitabu cha 1 John 5 verse 4, mwingine afungue Revelation 5 verse 10. Tunaanzia na John 5:4. Inasema namna gani? John.
Inasema, kwa maana kila aliyezaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Huku ndiko kushinda kushindanako ulimwengu.
Basi maana kila mtu anayezaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Doing business with God. Kila mtu anataka kufanya kazi na Mungu, anataka wafanye kazi na Mungu. Na ukitumikia Mungu kuna benefit, kuna umuhimu ya kumtumikia Mungu na kuna faida unapata baada ya kumtumikia Bwana. Inasema namna hii katika kitabu cha 1 John 5 verse 4. 1 John 5:4.
Kwa maana kile aliyezaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Huku ndiko kushinda kushindanako ulimwengu. Yaani hiyo ni imani yetu.
Revelation 5 verse 10.
Wewe umewafanya wawe ufalme wa makuhani.
Wewe unawafanya wanaokutumikia wawe wafalme wa makuhani. God make us to be the kings. Biblia inasema ya kwamba anatufanya kuwa wafalme. Benefit ya kwanza ya kutumikia Mungu ama faida ya kwanza ya kutumikia Mungu ni wewe ukuwe mfalme. Ukimtumikia Mungu kwa haki na ukweli, you are going to be a king. Endelea.
Wewe unayefanya wawe ufalme wa makuhani kuwatumikia Mungu wetu, nao watamiliki katika dunia.
Nawe utamiliki katika dunia. Unawafanya watu wamtumikie Mungu na wewe utamiliki dunia. Siri ya kumiliki dunia ni kumtumikia Mungu. Watu wengi wanafikiri kuna shortcut, kuna werevu. Hakuna. Siri ya kuwa tajiri, siri ya kuinuka ni kumtumikia Mungu. John 2 verse 5. We shall reign, tutamiliki, tutakuwa viongozi, tutakuwa watu wakubwa. Siri ya kuwa kiongozi ni kumtumikia Mungu. You must be ready to serve God. Hauhitaji kumwagiliwa mafuta ndio umtumikie Mungu. Hauhitaji kuwa pastor ndio umtumikie Mungu. Hauhitaji kuwa mama wa kanisa ndio umtumikie Mungu. Hauhitaji kuwa deacon ndio umtumikie Mungu. Unaweza mtumikia Mungu. Hakuna calling wala gift ya kuwa kumtumikia Mungu. There is no calling wala gift. Watu wengi wanafikiri ya kwamba kuna calling, ati lazima usikie sauti kutoka mbinguni ndio umtumikie Mungu, lazima umwagiliwe mafuta. No, there is no calling about it. Hakuna kuitwa na Mungu eti uliitwa na Mungu umtumikie Mungu. Hakuna. Hii ni kuamua. Nimeamua kumtumikia Mungu. Nimeamua. Hakuna calling. Ni kuamua. Wengine nao wanafuata vile walisikia wengine wakisema, lakini katika kumtumikia Mungu hakuna mambo ya kwamba eti kuna calling ama kuna nguo ulipatiwa. No. Ni kuamua. Umeamua, mimi nitamtumikia Mungu.
Amen.
Mimi nitamtumikia Mungu. Ati niliona malaika, niliona angels wakuja kuniambia niache kazi nimtumikie Mungu. Katika kumtumikia Mungu ni kuamua. John 2 verse 5.
Mama yake akawaambia wale watumishi,
Mama yake akawaambia wale watumishi, lolote atakalowaambia.
lolote atakalowaambia fanyeni.
Mungu anasema ya kwamba tuwe watumishi, naye lolote atatuambia tukitenda tutaona mazao yake. Mungu anatuamulisha tufanye vile ametuambia.
Hallelujah.
Mungu anataka tufanye vile anasema. Tukisema ni Saturday tunapatikana, tunasimamisha mambo yetu kwa ajili ya Mungu. Mungu mbele, mengine baadaye. Tuwe wana youth.
Hallelujah.
Sema amen.
Amen.
Mama yake akawaambia, nyinyi mkitaka kuona baraka, endeni mfanye vile mtaambiwa. Wakaenda wakaambia Yesu, divai imeisha. Yesu akawaambia, wekeni maji. Wakaweka maji, kunyweni sasa. Wakakunywa, wakasema, ai, na hii imekuwa nzuri kuliko ile ya beredi. Akasema, peeni wageni sasa. Wageni walipokunywa akauliza, sasa ile divai mbaya ndio mlianzia kutupatia, badala mngetupatia hii nzuri. Chochote atawaambia fanyeni. Siri ya Wakristo wamekataa kufanya vile Mungu anasema. They don't want. Hawataki. Biblia inasema mkinifuata tu mtakanyanga nyoka mpaka scorpion na hazitawauma.
Amen.
Nitawapatia authority kutoka mbinguni. Chochote mtafunga mbinguni kitafungwa, na chochote mtafunga duniani kitafungwa. Mtafungulisha utajiri na utakuja kama mtanitii. Lakini how many are they ready? Watu wanafikiri kuja kanisani ni kutii. Serving God. Kuna tofauti ya working Walking with God and working. Kuna watu wanatembea na Mungu na kuna watu wanafanyia Mungu kazi, hao ni wale wanalipwa kanisani. Kuna mzee mmoja alitembea na Mungu akaishi miaka 966, 969, Methusela. Siri ya kuishi miaka mingi duniani ni kumfanyia Mungu kazi. Sema amen. Kutembea naye, lakini sio kulipwa. When you are being paid, mmemalizana na huyo mtu, wewe huku wa kanisa. Joshua 24 verse 15. Joshua 24 verse 15. You gonna lolote atawaambia fanyeni, msikose kufanya. Na walipofanya wakaona mkono wa Mungu. Wamama wangapi wako tayari kufanya? Wazee wangapi wako tayari? Youth wangapi? Saa hii hata useme youth tuko tayari Saturday. Unasema unajua Saturday sasa hiyo fare pastor itatoka wapi? Hiyo fare itatoka wapi ya kukuja huku? Najua Sunday hata nang'ang'ana kufika hapa pastor. Ni sawa, hakuna shida. Wewe utaishi kanisani hutawahi enjoy baraka za Mungu. You will never enjoy. Kwa Mungu ni gharama. Kwa Mungu ni gharama. Joshua inasema namna gani?
Lakini msipoona vyema kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Kama ni miungu ile ambayo baba zenu,
Chagueni. Kwa hivyo hii sio calling, ni kuchagua kama utamtumikia Mungu ama umtumikie. Endelea.
kama ni miungu ile baba yenu waliwatumikia ng'ambo ya Efrati, au miungu ya Waamoni ambao mnakaa katika nchi yao, lakini mimi na nyumba yangu
Lakini mimi na nyumba yangu, but as for me and my house, nimeamua kutamtumikia Mungu.
tutamtumikia Bwana.
Lakini mimi, nyinyi chagueni, mimi sijui mambo yenu. Amueni kama mtachagulia, mtaabudu nyoka, muabudu uchawi, muabudu madhabahu ya kwenyu. Lakini as for me, mimi Joshua, mimi na nyumba yangu nimeamua nitamtumikia Bwana. As for me, as for me, this is a choice.
Amen.
Hii ni maamuzi. Akasema lakini mimi na nyumba yangu. Naweza kuwa niko hapa lakini hata huyu ameamua hatatumika, huyu hatatumika, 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 hatatumika.
Lakini msipoona vyema kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Kama ni miungu ile ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya Efrati,
Kama ni miungu zile baba zenyu walikuwa wanaabudu zamani,
au miungu ya Waamoni ambao mnakaa katika nchi yao, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
au miungu ya Waamori ambaye mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi Joshua, mimi, this is a choice. Is your calling. Joshua hakusema alimwagiliwa mafuta ndiye amfuate Mungu. Hakusema alipakwa mafuta ndiye amfuate Mungu. Alisema lakini mimi nimeamua nitamtumikia Bwana.